Hey, yeah. Young man. Hatunasema huko nje hatuwezi oa dem ambaye ako na mtoto. Wewe. Hatuwezi oa dem ambaye ako na mtoto. Na wewe mwenyewe mama yake alikuja na wewe. Umejua, wewe umejua baba yako. Do you really know your father? Eh? Oh, mimi sitaki dem ambaye ako na mtoto. Nataka dem ambaye ako virgin. Eh, utapata wapi? Utapata wapi? You don't know your father. You don't know whether your mom came with you. Alafu wewe the same person unasema sitaki mwanamke ambaye ako na mtoto. Pumbafu. Senior Dave.
Na sikatai dem ni mrembo, lakini Kwamba anaomba pesa hata kuliko kiwete.
Senior.
Ai, we. Na sikatai dem ni mrembo. Kwamba anaomba pesa hata kuliko kiwete. Ai, we.
Ume
Na si
Senior Dave, you are a true friend of Senior Dave for Frederick, and I like how you have managed to take care of Fred hadi amefika mahali ako sahi, na Mungu akubariki kwa hiyo. I like what you have done. I like the job you have done. I like how you did it, by the way. You deserve prayer. You deserve prayer, and God protect you, Senior Dave. Mimi nafurahia tu venye umesimama na Fred. Vile vile tulikwambia ukafanya hivyo hivyo the way we told you. And may God bless you for that. You know, getting someone ambaye anaweza simama na mtu kama wewe venye umesimama na yeye ni ngumu. Nadhani wewe pia najua tu umejua venye mahali venye Fred amesha kutoa pale, na that's the kind of friendship we need to have. Sisi kama mafans wako, hata yule mtu ambaye ako pale nje, hiyo relationship between Fred and hiyo love between Fred and Senior Dave, that's the kind of relation love we should have. Sio ile ya bifu. Eh? I like it. I like it. I like it. So without you, Senior Dave, Fred angepotea. Manake mtu tayari akiwa mwenda wazimu ni mtu ambaye anaweza enda mahali popote anataka. Unaona, lakini wewe umesimama na yeye. Pastor Joshua, Mungu akubariki kufanya jambo ya maana. Sisi sote tulikuwa tunalia, najua watu wamependa Fred and that's why ulikuwa unaona watu wanalia. So may God bless you, oh, Mr. Pastor Joshua and Senior Dave. May God bless you. And me, I hope now Dave uko safe. Dave uko safe. Sasa hapa ndio tunataka kujua, je, can Fred meet Charles or can Charles meet Fred? If Charles run away, tutajua bado alikuwa na intention zake. Lakini akikuja hadi waonane, waongee, wakae pamoja, hiyo tutajua totally Charles amebadilika na ako pamoja na Senior Dave. Hiyo wengine wanauliza kwani huyu Uncle Simeon yeye anafanyaga kazi gani? Wajua hajui kazi yangu na. Kwa hivyo. Ah, sasa hiyo security inatakikana kama wanaweza kata chief.
Unaua moja baada ya nyingine. Kuna kuacha. Lazima tuweke curfew. Yeah. Sasa kiti haitanipiga chini. Kiti haitaniangusha sasa. Yaani kiti inaniangusha aje? We. Nini? Sasa angusha sasa. Ay, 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 ay. Sasa sawa sasa. Sikuwa anaangusha mtu. Mkubwa kama hiyo anaangusha bwana. Hmm? Anaangusha. Mkubwa kama mimi. Naangusha aje? Hauna adabu. Hakuna adabu bwana. Naangusha. Ay, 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 ay. We. My friends. Kiti inaniangusha kama nani? Hmm? Kiti. Sasa iko sawa, si ndio? Kuli hii kiti bwana inaniangusha bwana. Hata katika. My good fans. Sasa tupatane kwa episode nyingine hii. Hii episode ilianza imekuwa na mkosi. Itabidi tuanze episode nyingine mpya in the next few minutes.